Juu ya ripoti hiyo, lakini sikutia maanani kiasi cha kusoma mwenyewe hiyo nani msamaha wa kwanza. Sijawahi kuisoma mwenyewe. Nilisikia watu wanakuja wananieleza, nikasema sawa, ni maoni ya mtu binafsi. Lakini sasa kama ulivyogusia sasa hivi ni kwamba inaweza ikatafsiriwa kutokana na nafasi alionayo Askofu Severin kwamba labda ni msimamo wa kanisa au sana sana angalau ni msimamo wa jimbo la Rulenge Ngara ambako yeye ndio kiongozi. Lakini nalopenda kutamka moja kwa moja ni kwamba huo si msimamo wa kanisa na hauwezi ukawa msimamo wa kanisa. Msimamo wa kanisa unatolewa katika mikutano rasmi, na mtu akitaka atoe ile msimamo unaokuwa wa kanisa, ye pia awe na nafasi rasmi ndani ya kanisa. Askofu Niwemugizi sio president wa conference yetu ya Tanzania. Kwa hiyo itabidi awe na sababu kubwa sana na adhihirishe kwamba ametumwa na president wa conference aje kutamka hiyo kwa niaba ya conference. Ya pili ni kwamba conference, hata tuseme maaskofu wote wakiketi pamoja wakaongea juu ya mambo ya siasa, mambo ya social affairs, wakaongelea hayo, hayawezi yakachukuliwa kama msimamo wa kanisa isipokuwa kama inashughulika na maswali yanayokuwa ya maadili na mafundisho rasmi ya kanisa. Maadili kwa maana ya kusema mwongozo wa kanisa uko wazi kwamba maadili yanasimama kwa niaba ya Mwenyezi Mungu na yanaeleza hili. Mafundisho ya kanisa hali kadhalika ni kama hilo. Na mara nyingi watu wanapotosha katika mambo ya tunaita social ethics na maadili au moral questions yanayohusu social ethics yanaweza kuwa tofauti kwa watu mbalimbali na hawezi yakashika watu kwa kiwango cha kusema hili ni binding kutoka ufunuo wa Mwenyezi Mungu au vipi. Hiyo ni social ethics, manake ni maadili ya kawaida, maadili ya kawaida. Watu wote wanapokutana wanaweza kuwa na misimamo fulani ya kimaadili, nasema tusilewe, tusifanye nini, lakini wanaweza kuwa pia na misimamo ambayo haiwezi ikawa ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kulikuwa wakati katika historia ya kanisa kwamba utumwa ulichukuliwa kama kitu cha kawaida. Hata maaskofu wengi walisimama wakati wakisema ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Lakini hiyo tunaita social ethics. Lakini moral stand hiyo inayotokana na msimamo wa Mwenyezi Mungu asiyebadilika, yeye ni yule yule jana, leo na kesho. Kutoka huko ndiko tunapata moral guidance ambazo zikitolewa na kanisa, manake imetolewa kwa sauti ya Mwenyezi Mungu. Hiyo tu. Mimi kama nilivyosema, naomba radhi kwamba sikuisoma sana hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu niliposikia nilifikiri kwamba bila shaka hiki kitu ni cha mtu binafsi, na mtu binafsi anaweza Akatamka analotaka, lakini asiweke responsibility juu ya watu wengine.